Tuangalie.
Tuangalie wana wako Baba.
Tuangalie, tuangalie.
Sisi Baba tunakusalimu, ni nani kama wewe?
Mama, hiyo sauti ya ngapi? Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya,
Mama, nakwambia una sauti kama wa ndege.
Nauliza swali, kwa nini hampendi kusali? Eh? Hivi hamjui neema ya Mungu katika kusali? Mungu alisema katika neno lake kwamba nitafuteni maadamu mnapatikana. Nyewe kwa nini hamtaki kumtafuta Bwana? Kwa nini hamtaki kusali nawauliza? Mbona mnijibu?
Ba?
Yaani kusali ndio kila kitu, baraka zote, neema yote, kufunguliwa kote kunakuja kuwa na uhusiano na Bwana. Ukiwa na uhusiano na Bwana, Mungu anafungua malango yako. Unakuja kushangaa unapata fursa hata ilikotokea hamna nini, umejiungamanisha na Bwana. Kwake ndiko kuliko utajiri, kwake ndiko kuliko afya, kwake ndiko kuliko uzima. Ukitaka neema ya Mungu maishani kwako, ukitaka baraka maishani kwako, mtafute Bwana.
Amina.
Kwa nini mnakuwa wavivu kusali? Kwa nini?
Tutaanza kusali mama.
Ninaomba mwanze kusali. Naomba mwanze kusali. Na napofika time ya kulala, lazima uombe Mungu. Sali hata baba yetu, muombe Mungu, mshukuru kwa ajili ya mchana, mshukuru kwa neema, mshukuru kwa riziki, mshukuru kwa kila jambo alilokutendea siku hiyo, alafu najikabidhi mbele zake unalala. Utaona Mungu atakapofungua malango mpaka utashangaa. Mungu alisema nitafuteni, na akasema mniite nami nitawaitikia. Nitaonesha mambo makubwa na magumu msiyoweza kuyajua. Utamuitaje huna uhusiano naye? Tengeneza uhusiano na Bwana ili hata utakapomuita ataitika. Umeelewa?
Amina mama.
Ukiwa huna uhusiano naye, ukimuita hataitika, ni kama unapiga kelele mbele za Bwana, hakujui.
Haleluya.
Hebu mtafuteni Bwana, muwe na tabia ya kumjua Mungu. Anzeni kuwa mnaenda mnasali, endeni kanisani hata mara moja moja, nendeni kanisani, lakini sio mnakaa free unafanya mambo yenu tu kwa kusema Mungu yupo bila kumtafuta. Mtafuteni Bwana. Umenielewa?
Kweli.